Kuna uwezekano ukafanya kazi wewe na Khaligraph?
Ai, zizo.
Kwa nini usifanye kazi na Khaligraph?
Zizo. Unajua kitu watu understand, yetu na yeye, which hata sitaka kumention hiyo jina, ilikuwa different juu yali unajua mkiwa na beef na msee, mkiwa na beef na yeye inafaa ni kudis on a lyrical level, venye umedunga nguo mbaya, venye bling yangu ni imbo, but ukienda utouch mresh wangu ama ujaribu kumention mtoi wangu, hiyo sasa si beef, hiyo ni personal. Hiyo sasa na kungoja kwa street na kuuliza ulikuwa unasemaje jo. Unacheki?
Aha.
Uwezi, mimi unaweza nifanya venye unataka.
Aha.
Mimi nigeuze nje ndani, ongea juu ya matumbo kila kitu.
Aha.
But usiguze mresh wangu, madhe ama mtoi wangu. So mimi hata si ati nachukia muziki yake, simlike as a person, na mimi husema nakuwaga very honest. Yani nikikwambia Tuva, mimi si ati sipendi ati show yako. Nitasikia show yako every day but sikulike.
Okay.
Yeah, so iko hivyo. So yetu jo mi simlike tu yani.
Yeye ni home like.
Yani yule mse tu alinibo juu alimention hiyo apart yenye sitakagi kumention.
Okay, wewe uko na roho kubwa sana.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye una upendo sana. Khaligraph akisema tusahau, hiyo ni masuala ya usanii, tusahau. Akijitokeza apologize. Kwa mfano, sisemi kwamba ame apologize ama anapanga kufanya hivyo, but nasema suppose.
Yeah, na depend jo itakuwa avenue gani. You know, never say never.
Suppose afanye hivyo. Suppose.
Mi nasemaga never say never, but the point yenye niko saa hii, niko kwa hiyo point jo, ulikam vipiti, but ukianza kuongea juu ya mama, jo hiyo ni.
Okay. Alikuwa hurt. Okay. Nitamake a point labda kujaribu kuangalia kama tunaweza leta kumaliza hiyo tofauti kati yako na Khaligraph. I know maybe probably anasikiza, najua kwamba ujumbe umemfikia.